Live from Dodoma, Tanzania, this is FGA News of FGA TV. First, let's get to the news headlines. Fountain Gate Elite celebrated Women's Day in wonderful way. In Chambuzi Yakinifu, understand what women have insisted during the Women's Day celebrated the Fountain Gate Elite. And in Sports and Entertainment, Gates program team has visited Fountain Gate Elite last week. Welcome in 30 minutes of news, information and events that happened inside and outside of Fountain Gate Academy. Your anchor is Hadija Halid. Welcome. Fountain Gate Elite had an exciting and wonderful day as they were celebrating Women's Day. Faraja Daniel has more details.
Despite Women's Day being held on March 8th, the Fountain Gate Elite Women celebrated the day on March 9th, calling it Dada's Day. Speaking to FGA TV, the women explained how they were feeling to participate in the day.
Leo nimependa kujumuika katika hii semina ya wadada wa kazi pamoja na wamama. Nimefurahi sana pia na nimejifunza vitu vingi sana ambavyo vingine nilikuwa sivijui na vingine vimenijenga. Nimeona sijaja bure, bali kuna kitu nimekipata katika semina hii. Moja ya vitu ambavyo nimejifunza sana sana ambacho kimebeba semina nzima ni upendo. Maana upendo unawasilisha vitu vingi sana katika familia na katika shule pia. Yaani upendo unabeba kila kitu katika maisha yetu ya wanadamu, na ndio nilichokijua katika hii familia, na pia na uangalifu kwa ajili ya watoto, malezi, kila kitu. Lakini vyote kwa yote nimejifunza sana sana ni kuwa mwangalifu na afya pia ya akili. Kwa kweli sijaja kama nilivyokuja, nimetoka na kitu ambavyo siku nyingine nikiitwa naweza kuja kwa haraka, kwa maana kuna vitu ambavyo nimevipata mimi kama mimi.
Naitwa Mwalimu Rose, mwalimu mkuu wa Fountain Gate Elite. Leo tarehe 9 mwezi wa 3 tumekuwa na tukio zuri, tukio kubwa la kurudisha kwa jamii kupitia kutambua thamani ya walezi wetu majumbani, dadas, na tumeipa theme ya Dadas Day Out. Kwa tumekuwa na muda nao mzuri wa kupata burudani, mafundisho mawili matatu. Moja ya vitu ambavyo tumegusia ni kujitambua, afya ya akili, usalama wa fedha na mambo mengine mbalimbali ikiwa pamoja na usalama wa mtoto. Tunawashukuru sana wazazi kwa kuwaruhusu walezi wetu. Tunajua na majukumu mengi, lakini wameweza kuruhusu wafike na kujifunza. Tunaamini tulichojifunza kitaenda kuleta tija kwenye utekelezaji wao wa majukumu ya kila siku. Lakini pili, itaenda kusaidia kwenye kuboresha malezi ya watoto wetu, hasa kwenye eneo la kujifunza, nidhamu, maadili ya Mtanzania. So tunawashukuru sana wadau wetu wote walioweza kushiriki nasi, ikiwa pamoja na benki ya TCB, wazazi, baadhi ya wazazi walifanikiwa kufika, na wazazi wengine walishiriki pamoja na kuleta mahitaji mbalimbali ili kufanikisha siku ya leo. Tunawashukuru sana. Tukileta tena hoja mbele zenu, basi ilipokeeni ili tuweze kuboresha tasnia yetu ya elimu. Asante.
This is a great tradition within Fountain Gate in ensuring they support women's efforts every year. From FGA TV, I am Faraja Daniel.
Fountain Gate High School has started Pre-Form 5 program. Rumaisa Amur has more information.
Fountain Gate Dodoma High School has officially started the Pre-Form 5 program, and here the students expressed their joy to be in the school.
Kwa majina naitwa Kellen Christopher Edward, nimetokea Zanzibar. Lakini nimefika hapa nimekuta kwamba ni shule ambayo iko bomba sana, iko vizuri, nimejuana na watu, ni shule nzuri ambayo unaweza ukakuza kipaji chako, unakuza talent yako, unakuza knowledge, walimu wako vizuri, wanafundisha, yani shule ambayo iko vizuri sana. Na matarajio yangu baada ya kutoka hapa makubwa sana. First of all, yani mimi mwenyewe kutoka hapa lazima kwanza nikaitangaze Fountain. Yeah, lazima nitangaze kama ni shule ambayo iko bomba, shule ambayo iko nzuri sana. Nikaitangaza, na matarajio yangu kutoka hapa maybe kama nikishakuwa mtu mkubwa au vipi, pia nirudi hapa hapa. Na mimi pia nifanye kama, na mimi pia niwe mmoja kati ya Fountain, kati ya kama ni walimu au nini vyovyote, ila hapa hapa Fountain Gate.
Majina naitwa Zakaria Humphrey Kilo, natokea Dodoma, Chidachi. Nimechagua shule ya Fountain kwa sababu nimeona ni shule nzuri ya kujifunza na pia kukuza kipaji changu ambacho ni basket na dancing. So yeah. Also nimechagua shule kwa sababu nimeona itakuwa great place to connect with other people.
Na tangu hata siku ya kwanza nilivyokuja, people have been friendly, supportive and encouraging towards me, so I think it will be a good school for me to continue till form 6 and further on. And my expectations kwa shule hapa ni kwamba naweza hata kufanikiwa either kwa masomo au kwa vipaji, vyote vyote. Hii baadaye nifanikiwe vizuri, ni make my parents proud.
The time for preparation for Form 5 students has officially arrived, and this is an opportunity for every student. Reporting from Dodoma, I'm Rumaisa Amur, FGA TV.
Students at Fountain Gate have shared their feeling following the fair timetable during Ramadan and Kwaresma. Junior Kizito has more information.
Students of Fountain Gate Dodoma schools have explained how the school schedule helps them to participate in holy month of Ramadan and Kwaresma.
Kwa majina naitwa Sheila Salim Said, mwanafunzi wa kidato cha pili, Fountain Gate Dodoma Secondary School. Actually leo nitaongelea hizi favors ambazo tunazipata tukiwa katika miezi mitukufu kama Kwaresma na Ramadhani. Hii miezi kwanza inatufanya tujumuike sote, tunamkumbuka Mungu, na hizi favors zinatusaidia sana kwa sababu kwa mfano chakula. Kuna vyakula Fountain vyakula vyao ni vizuri, ila tukiwa katika miezi inakuwa upgraded. Kwa mfano tunakula wali, maharage, tambi, chai, maandazi na kadhalika. Na pia kama sisi Waislamu tunaruhusiwa kwenda kuswali katika mida ambayo tunatakiwa kwenda bila shida yoyote. Kwa ninaona kwamba ni vizuri sana wanachofanya na uongozi wa shule. Asanteni, this was FGA.
Kwa majina naitwa Junior Wema, mwanafunzi wa Fountain Gate Academy, nasoma form 2. Kutokana na msimu huu kwa shuleni hapa tumeboresha kidogo kutokana na chakula tunachokula, tunapewa muda wa kuswali. Pia msimu huu umeboreshwa kuliko msimu uliopita. Chakula ni kizuri kuliko chakula cha msimu wa kawaida. Kiukweli ni msimu mzuri, msimu ambao unatuepusha na vitu vingi vya vishawishi vya kijingajinga. Kwa majina naitwa Junior Wema, mwanafunzi wa Fountain Gate Academy. Nasoma form 2. Kutokana na msimu huu ni msimu mzuri, msimu wa mfungo wa Ramadhani. Kutokana na chakula tunachokula, chakula ni kizuri, sio kama chakula cha kawaida tunachokula ukiwa msimu wa kawaida. Pia tunapewa muda wa kuswali kwa Waislamu na Wakristo. Pia ni msimu ambao unatuepusha na mambo ya kijinga, mambo mabaya. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri zaidi, wanafunzi pia tunakuwa tunajielewa, tunakuwa tunajiepusha na vitu vingi kutokana na masuala ya kidini.
This is clear indication that Fountain Gate has been strong in managing its pillar of wisdom. Reporting from Dodoma, Junior Kizito, FGA TV.
This news gives us time to have a short break. When we come back, we'll continue. But keep following us on social media, Facebook, TikTok, YouTube FGA TV, and Instagram FGA_TV.
Uongozi wa shule ya awali na msingi ya Fountain Gate iliyopo Dodoma Mlimo C inakutangazia nafasi za masomo kwa wanaotaka kuhamia na kujiunga na shule yetu kuwa nafasi bado zipo. Nafasi zinazotolewa katika shule yetu ni pamoja na madarasa ya awali, darasa la kwanza, darasa la pili, darasa la tatu, darasa la tano na darasa la sita. Shule yetu ipo katika mazingira mazuri ambapo tunatazamana na ofisi za waziri mkuu zilizopo Mlimo C Dodoma. Hivyo mazingira ya shule ni rafiki yanayomwezesha mtoto kukua, kusoma pamoja na kuendeleza kipaji chake. Hata hivyo, tunatoa fursa za bweni na usafiri wa nyumba kwa nyumba kwa watoto wanaokaa nje ya eneo la shule. Lakini pia suala la michezo tumelipa kipaumbele na hivyo tunakiibua kipaji cha mwanao na kukiendeleza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia namba zifuatazo: 0764313260 au 0752179369. Fountain Gate ni chemchemi ya maarifa, hekima pamoja na vipaji.
Dear viewer, we are back. Thank you for being with us, and now it's time for Je Wajua.
Do you know how women at Fountain Gate celebrated Women's Day? Watch this, please. That was Je Wajua, and now it's time for Chambuzi Yakinifu. In Chambuzi Yakinifu, understand what women have insisted during the Women's Day celebration at Fountain Gate Elite last week.
Mimi naitwa Mrs. Joyce Mwambete, ni mwenyekiti wa bodi ya shule ya msingi Elite Fountain Gate. Nimekuja hapa kwa ajili ya kufundisha mabinti zetu wa kazi namna ya kuishi ndani ya familia walizoingia. Namshukuru Mungu, mabinti wengi wameitikia na wamekuja kwa wingi, na tumemwona Mungu. Tumeweza kuwafundisha namna ya kuwa waaminifu, namna wa kujituma kwenye kazi, namna ya kujithamini na kuthamini maisha yao ambao Mungu amewapa alivyowaumba kama wanawake. Pia tumewafundisha namna ya kulea watoto wanapokuwa nao majumbani, kuwajali eneo la usafi, vyakula, kuwawaisha shuleni kama mzazi anawahi sana kazini. Majukumu yote ya nyumbani tumeweza kuwashauri kuwa waaminifu, kusikiliza maelekezo wanaopewa na mabosi wao na kumpenda sana Mungu na kuwafundisha watoto kwa habari ya Mungu, kwa sababu wao ndo wanaoishi muda mrefu sana na watoto kuliko wazazi. Mzazi akiondoka asubuhi anarudi jioni. Kwa hiyo binti ana nafasi kubwa sana ya kuweza kukaa na mtoto na kumfundisha mambo mazuri au mabaya. Kwa hiyo tumepanda mbegu kwa ajili ya mabinti zetu wa kazi, wasaidizi wetu wa majumbani. Najua kwamba hata hawa watakuwa chachu kwa wale ambao hawakupata kibali kufika mahali hapa. Watakuwa ni walimu wazuri, ni wainjilisti wazuri ambao wataenda kueneza ile elimu ambayo tumewafundisha kama wawezeshaji, ili wakawe wamama wazuri ndani ya familia. Pia tumeweza kuambia kwamba kule majumbani sio wafanyakazi, bali wako chuoni kwa ajili ya kuandaa familia yao inayokuja mbele. Tumewasisitiza sana kwa habari ya unyenyekevu, kwa habari ya heshima, kwa habari ya kujua kwamba wale ni wazazi wao na ni walezi wao, na wanachokipata wakakithamini, kikawe cha thamani, kikawasaidie wakaweze kufungua biashara, wakaweze kufanya mambo mbalimbali kupitia hizo fedha wanazopewa. Wasiwe watu wa tamaa, watu wa kuchezea fedha baadaye wakakosa hata mtaji wa biashara.
Hawawezi kuwa moja kwa moja kuishi kwenye majumba ya watu. Kwa hiyo lazima wawe na maisha mengine. Lazima wajiandae. Miaka miwili mitatu ijayo watakuwa na familia zao, watakuwa na waume zao, watakuwa na watoto zao. Kwa hiyo inabidi wawe na thamani, wajithamini, wajitambue, wajijue kitu wanachokifanya. Na wajua kwamba wao sio wadada wa kazi bali wako chuoni.
FGA TV viewer, let's have a short break. When we come back, we'll join with Abdurrahman Kondo for sports and entertainment news.
Mwalimu mkuu wa shule ya awali na msingi ya Fountain Gate Academy iliyopo Tabata Sigara jijini Dar es Salaam anawatangazia nafasi za masomo kwako wewe mzazi au mlezi mwenye mtoto anayetaka kujiunga na shule, kuwa nafasi bado zipo. Nafasi zilizotolewa ni kuanzia darasa la daycare, middle class, baby class, pre-unit class, grade 1, grade 2, grade 3, grade 5 na grade 6, isipokuwa kwa madarasa ya mitihani, yaani darasa la 4 na darasa la 7. Shule yetu ina mazingira bora ya kujisomea, kukua na kumjengea mtoto uwezo wa kujiamini na kupanua wigo katika masuala ya michezo na kitaaluma. Lakini kubwa zaidi, shule yetu inatoa fursa kwa mtoto kuibua kipaji chake na kisha kukiendeleza ndani na hata nje ya nchi, yaani kimataifa. Ewe mzazi au mlezi, mlete mwanao leo katika shule yetu ya Fountain Gate Academy Tabata, penye misingi imara ya kimaarifa, hekima pamoja na vipaji. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0674660007 au 0787410641.
Selemani Mwalimu.
Thank you so much, Hadija Hali, for giving me this opportunity to inform the FGA TV viewers on sports and entertainment news. Your anchor is Abdurrahman Kondo. You're welcome. Fountain Dodoma women have lost a friendly match against Fountain Gate Dodoma Secondary Women through penalties. Abdul Wahid Zulu reports more.
It was a very exciting game with the captain of both teams have something to say after the game.
Kwa majina naitwa Madam Azmina, nafundisha baby class, mwalimu wa Fountain Gate Academy Dodoma. Kwanza nina furaha sana, nina furaha sana kwa ushindi huu wa leo. Nilikuwa nimejipanga, nilijipanga kisawasawa kukabiliana na hawa maadui zangu, wapinzani zangu, yes. Ukweli mchezo umechezwa vizuri na umekwenda vizuri, hakuna majeruhi, tumecheza kwa kuzingatia sheria zote za mpira. Kwa hilo tunamshukuru Mungu, tumemaliza salama. Siku ya kesho, siku kama ambayo ni siku ya kwetu sisi wanawake, sisi kama Fountain Gate Dodoma tumejipanga na tunakwenda kufanya tukio kubwa sana hapa Fountain Gate kesho. Tulishaanza wiki nzima hii, tulikuwa tunatembelea watoto wa kike, tunawapa elimu moja kuhusiana na makuzi yao. Vitu vingi tumefanya, tumetembelea wagonjwa hospitalini. Kwa hiyo kwa siku ya kesho ndio itakuwa kilele na tutafanyikia hapa Fountain Dodoma.
Kwa jina naitwa Meklin Mpanga, ni mwalimu wa primary. Leo tulikuwa na mchezo wa mpira wa miguu kati ya Fountain Dodoma Primary na Fountain Gate Secondary, ambapo mimi nilikuwa captain wa timu ya Fountain Primary staff wanawake. Lakini bahati mbaya tumepoteza, timu sekondari wametupiga magoli kweli kweli, ila tutajifunza next time tutafanya vizuri zaidi na mazoezi zaidi, tutajitahidi kuboresha sehemu ambazo tumeteleza. Kwa kesho kuna mambo mazuri ambayo tumeandaa kama team Fountain Gate Academy kwa wanawake wote. Tutasherehekea siku yetu ya wanawake duniani ambao itapepea kikweli kweli. So karibuni wote, mnakaribishwa.
Kwa majina naitwa Madam Vera Deus kutoka Fountain Gate Sekondari Dodoma. Na nafuraha sana kwa ajili ya siku hii ya leo. Na furaha sana kwa ushindi ambao tumeupata. Leo tulikuwa na mchezo wetu wa kuelekea kilele cha wiki ya mwanamke ambao itakuwa ni kesho. Mchezo wetu ulikuwa ukihusisha timu ya Fountain Gate Sekondari na Fountain Gate Primary, na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo kwa sababu sekondari tumeibuka washindi. Kwa hiyo nina furaha sana. Kwanza kabisa tulikuwa na maandalizi mazuri na tulifuata maelekezo ya mwalimu. Kwa hiyo Kwa kufuata kile kimepelekea sisi tupate ushindi mnono, sio tu ushindi lakini ushindi mnono. Kwa hiyo tuna furaha na tunashukuru sana Mungu kwa hilo. Sisi tumejiandaa vizuri kwa sababu kesho ndio hitimisho na kilele cha siku ya mwanamke, na sisi tutakuwa hapa tukiadhimisha kwa sherehe, itakuwa kubwa na nzuri, lakini pia tunapenda kuwakaribisha wote waje, kina mama wote sehemu zote, tutakuwa hapa hapa Fountain Gate Arena, tutakuwa tukiadhimisha kwa sherehe na vitu mbalimbali vitakuwepo, vitu vizuri, tutakuwa na burudani mbalimbali. Kwa hiyo watu wote karibuni sana kuja kujiunga pamoja na sisi.
The game was played special to mark the Women's Day. Abdulwahid Mohamed Zulu, FGA TV.
Thank you so much, Abdul Wahid Zulu, for the report. Gates program team had a good time with Fountain Gate Elite pupils while they visited the school last week. Christian Bunde has more information.
After participating in various games with Fountain Gate Elite Children, the Gates program players had this to say.
Kwa majina naitwa Eva Alice Jackson, ni mchezaji wa Gates Program. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ameweza kutufikisha mahali hapa tukiwa wazima na afya njema. Pili, tunachukua fursa hii kuwashukuru wageni wa wenyeji wetu walioweza kutupokea vizuri, kwa sababu tumeweza kufika mahali hapa kwenye hii shule ya Fountain Gate iliyopo Ihumwa. Tumeweza kujumuika pamoja na watoto wenze na wadogo zetu katika siku ya wanawake duniani, ikiwa ni kilele cha maadhimisho. Kwa hiyo tumeweza kujumuika nao katika michezo mbalimbali, tumeweza kucheza nao, tumeweza kucheza football, pia tumeweza kubadilishana mawazo, tumeweza kuona vipaji ambavyo wanavyo wadogo zetu. So tumefurahi sana. Cha kwanza kabisa tumeweza kugundua kwamba wadogo zetu wana vipaji, wanahitaji kuendeleza, kwa sababu tumeona kuna watu wana dance, tumeona kuna watu wanacheza mpira. Kwa hiyo hapa Fountain Gate kuna vipaji vya aina tofauti tofauti.
Kwa majina naitwa Joan Agren Nkunda, ni mchezaji wa Gates Program, nacheza position ya wing. Ya, lengo kubwa hasa ambalo tumekuja hapa ni upendo. Kitu cha kwanza ni upendo, na kitu cha pili tumekuja ili kujumuisha, ku change mind zetu, yani kuongea na wadogo zetu kwa ajili ya kubadilishana mawazo. Ni watoto wadogo lakini wanaweza wakawa na vitu tofauti ambavyo sisi hatuna. Umeona, na sisi pia tunatoa kile kitu ambacho tunacho sisi kwa wao, kuwafundisha, kuwa inspire. Kitu kikubwa ambacho tumejifunza sisi kutoka kwa watoto ni upendo. Wana upendo, wana talent kubwa, mfano kudance, wana dance, wana play vizuri football. Yeah. Ndio kitu ambacho tumejifunza kikubwa hicho. Na mimi ushauri wangu mkubwa ni kwamba wasikate tamaa kwa sababu ya watu wengine au kitu kingine. Wanatakiwa kusimamia yale malengo yao. Kama umeamua kuwa player wa kucheza mpira wa miguu au wa kikapu, au umeamua kuwa ni dancer, basi kuwa dancer. Hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kukutofautisha na kile kitu ambacho umekidhamiria. Umelenga kwamba mimi nataka niwe mtu fulani, basi ni kufocus na kwenye njia yako ile ambayo umeitarajia.
The Tanzania Mainland Women's Premier League team was a good lesson for the pupils. Reporting from Dodoma, Tanzania, Christian Bundegucha, FGA TV.
Thank you so much, Christian Bunde, for the report. Fountain Gate Dodoma Schools had a sports tour last week. Malasinde Fula has more information.
Fountain Gate Dodoma held a sports tour in Gairo last week and provided an opportunity for its students to participate in learning various things.
Total of male marks are 30. Continue, continue. Chap chap.
The total of marks.
Mtu aliniambia atakuja na form 6 wenyewe hizi principal anaambia mko tayari kucheza mechi ile Jumapili. Principal, hata kukiwa na mechi saa 9 usiku njoo tugongee, wote tuko bwenini.
At Fountain Gate, students have a great opportunity to learn in different environments. Malasi Ndefula, FGA TV.
Thank you so much, Malasi Ndefula, for the information. And here we come to the end of our sports and entertainment news. My name is Abdurrahman Kondo. Let me take you back to Hadija.
Thank you, Abdurrahman Kondo, for sports and entertainment news. Before concluding, let's recap the news headlines. Fountain Gate Elite celebrated Women's Day in wonderful way. In Chambuzi Yakinifu, understand what women have insisted during the Women's Day celebrated the Fountain Gate Elite. And in Sports and Entertainment, Gates program team has visited Fountain Gate Elite last week. Thank you for being with us from the beginning to the end. On the behalf of all those who made this broadcasting possible, I am Hadija Khalid. Goodbye.